Kwa jina naitwa Adam Chiga, ni professional boxing kutoka Tanga Makorora. Kuna familia tumezaliwa watoto watatu. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia, na katika familia mimi ndo nimetokea kucheza ngumi. Katika watoto hao watatu ni wadada wawili, wa kiume ni mimi mmoja. Na tumaini mchezo wangu wa boxing ni kipaji kutoka kwa Mungu, na natumaini pia kitanifikisha mbali kutokana na juhudi zangu binafsi pamoja na juhudi za kocha wangu pamoja na watu wangu wa karibu wa Johannesburg Camp. Nawashukuru pia sana kwa kunisupport na wengineo ambao ni wa karibu yangu.
Global TV tulipata wasaa kuzungumza na Adam Chiga. Kijana huyu anaichupukia vyema katika mchezo wa ngumi. Lakini kama unavyojua vijana wanajishughulisha na mambo mengi ili kujiingiza kipato. Adam Chiga kwa upande wake, mbali na ngumi, amejikita katika biashara ya usafirishaji watu kwa kutumia bodaboda.
Maandalizi yangu ni mazuri kwa sababu kampani yangu inatoka kutokana na mtaani kwangu. Yaani wao ndo wanani support, ndo wananiamsha, ndo wananiambia muda wa mazoezi, kwa sababu hiyo wananijua jinsi gani niko fiti, wananijua jinsi gani mazoezi yangu yanavyoenda. Ni kampani na moral wanaonipa ndugu zangu na mazoezi ninayofanya, lakini silichukuli pambano rahisi kwa sababu Adamu pia naye ni bondia. Naenda kukutana na bondia mkali mzuri, lakini naye anajua kwamba nakutana na bondia mkali zaidi yake. Yeah. Kikweli sijajua nitampiga raundi ya ngapi, lakini kwa kumaliza hatomaliza. Akifikisha raundi ya tatu yeye mwanaume. Sababu niko na mazoezi makali chini ya kocha wangu Mabere pamoja na usimamizi wa marafiki zangu, na pia niko na programu nzuri ya mazoezi kuanzia asubuhi mpaka nalala. Mimi najishughulisha na piga bodaboda na dili nyingine, lakini nimejikita sana kwenye bodaboda. Asubuhi ninaamka mapema sana, nina swali swala asubuhi. Nikitoka pale ninaingia mazoezini, narudi saa 12, nachukua pikipiki yangu, naingia mtaani na saka tonge kidogo. Ikifika muda mchana naingia tena mazoezini, nikirudi ndio ninakuwa na rest sasa, napumzika. Haijanifanyia kitu kikubwa, bado ngumi nazidai, isipokuwa zimenipiga hatua ambapo tofauti na mara kwanza nilipo. Sasa hivi angalau najulikana, naonekana shughuli yangu ni ubondia, lakini bado ngumi nazidai. Kikweli ni hivyo hivyo tu. Pikipiki haina si kadiri. Kuna siku nyingine mambo yanakuwa mazuri, siku nyingine mambo yanakuwa ovyo. Miaka mitatu ijayo nitajikuta ni rais wa Kwanjeka, ni rais wa mtaani kwangu, kwa sababu na hakika nitafanya kitu kikubwa sana ambacho hajawahi kufanya bondia aina yoyote yule duniani, kwa sababu mimi sijawahi kujifananisha kuwa nani, nataka niwe mimi. Yupo ambaye alinitamanisha niwe kama yeye, anaitwa Aji Juma Malugo. Yeye nilikuwa ni mwalimu wangu hapo awali. Baadaye nikatamani jinsi anavyocheza na mimi niwe vile, lakini naweza nikasema sitaki niwe kama yeye, nataka niwe zaidi yake yeye. Na ndio maana nikasema mimi si bondia ambaye natamani kuwa kama fulani, hapana, ila nilivutiwa tu na mchezo wake. Mimi nasema ni wakati. Ni wakati tu. Wakati nilioingia boxing na sasa hivi, kwa sasa hivi ninaweza nikasema ni na rekodi yangu inavyokwenda ni sawa na wakati wake. Ya, ni wakati tu, kadri wakati unavyoenda basi nitazidi kuwa na renki kubwa. Sitamani amalize. Nataka nimpige, yani ajue nimepigwa, nimebondwa. Ya kwanza nitamwacha anitie mwili moto, lakini akifanya mistake hiyo hiyo mimi, kwa sababu mimi sinaga show sana.
Hata hivyo, tulipata wasaa kwenda mtaani kwake Tukapenda kujua vijana wenzake wanamzungumziaje kijana huyu mdogo ambaye pia amejikita katika upande wa ngumi.
Kwa majina naitwa Amiri Mohamed, ni moja ya kijana ambao tunaishi maskani hapa. Mimi na Adamu tumekuwa pamoja kwa maana kwamba tulikuwa wote tunakaa maeneo ya mtaani hapa, na ninaweza kumzungumzia Adamu kwa maana kwamba Adamu ni mtu ambaye kile kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakipenda. Kwa maana kwamba anakipenda kwa sababu gani? Kwa sababu ukimwangalia jinsi anavyokuwa committed na mazoezi na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho yani, kwa sababu tunamjua anavyofanya mazoezi, kwa maana anavyojitoa asubuhi, tunaonana naye na jioni anavyofanya. Kwa naweza nikamchukulia kwamba Adamu, naweza nikamzungumzia kwamba ni bondia ambaye kile kitu ambacho anachokitamani ana wish kukipata, na ukiachana na hicho pia ni kwamba ni aina ya bondia ambaye kila unavyomuona anavyopigana zile ngumi ni mtu ambaye bado kuna kitu anakihitaji, na kama alivyosema ni kwamba ni mtu ambaye ana ndoto kubwa, na tunachomuombea ni kwamba afikie hizo ndoto zake.
Kwa jina naitwa Waziri Msangi, ni kijana wa Makorora hapa eneo mtaa kwa Juma Nyanya. Adamu ni kijana mwenzetu tupo naye hapa mtaani. Kwa swala la hana tabia za ajabu kwamba ni wale maaina mabondia kwamba wanaopigana labda kutokana na ubondia wake labda eti atoke hapa akavimbe sehemu sijui kwamba kuna fujo nini, hana tabia hiyo. Kama unavyomuona ni mkimya, ana respect, kila kitu ambacho tunamsupport, tupo nyuma yake. Tunatamani kuona amefika mbali siku moja. Inshallah. Naomba hiyo hivyo siku moja tutamsupport na sisi tupo nyuma yake. Ikiwezekana tutafika. Isipokuwa na uwezekano basi tutamsupport tukiwa tuko huku. Anajua yeye. Basi bado tupo nyuma yake. Lote linawezekana.
Na baadaye pia tulipendelea kujua mama yake mzazi Adam Chiga anamzungumziaje mtoto wake baada ya kugundua kipaji hicho ambacho Mungu amembariki kijana huyo.
Naitwa Saumu Ramadhani Mlogi, ni mama yake na Adamu Yusuf Lazaro. Adamu ni mtoto wa tatu kati ya watoto watatu niliozaa, wawili ni wa kike na wa kiume ni Adamu. Kipaji chake nilikigundua baada ya kunyanyukia kwake, ilikuwa michezo yake ni ya kucheza cheza ngumi. Alafu ilikuwa kama ikitokea kukakosea, ukitaka kumwadhibu pale tunapomenyana, ndo nikaona huyu mtoto ana kipaji. Na baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari ndo alipoanza kujiingiza kwenye mambo ya michezo. Nikamweleza mwanangu, basi kazana na mazoezi. Hapo nilipogundua kwamba huyu mchezo tangu zamani alikuwa nao. Kikubwa ni kumwombea dua na kumtakia kila la heri kwenye mpambano wake, kwa sababu sasa hivi michezo ni ajira. Kwa hiyo ameamua mwenyewe kujiajiri, basi mimi nampa tu sapoti, na wazazi wengine wenye watoto wao wanaowaona wana mwamko kama huo, wasiwavunje moyo, wawape moyo, wawape mawazo mazuri, basi na kuwashauri tu wasiache mazoezi, maana kikubwa ni mazoezi. Jamani, nawaomba msikose kuhudhuria pambano la tarehe 28 la mwezi wa 11. Natakiwa mjitokeze kwa wingi, hata mimi mwenyewe nitakuwepo.
Global TV hatukuishia hapo, tukazungumza na mwalimu wa Adam Chiga, Ramadhan Abdulrahman, ambaye amemzungumzia Adam Chiga vipi kuhusiana na ujio wake na mapambano ambayo yanafuata.
Naitwa Zuberi Abdarahmani au AKA Mabere, ni kocha wa Adamu Chiga. Mi nashukuru Mungu mpaka dakika hii bondia wangu nimemwandaa vizuri tu na ana afya njema na yuko tayari na mpambano huo kwa muda wowote na time yoyote. Napenda wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa Morogoro, wakazi wa Tanga waje kwa wingi kuangalia mawe jinsi yanavyopigwa. Mimi nina uhakika kwa sababu bondia wangu nimemwandaa vizuri na uamini nampa 80% yeye ndani ya mchezo, 20% nachukua mimi kama kocha, kwa sababu nina uhakika kama kweli bondia wangu yuko vizuri na ana uhakika ni jabu jiwe right chuma lazima akae.
Mimi nina imani raundi ya 5 pia kufika itakuwa ni kazi sana, na akifika raundi ya 5 nitajua kama kweli amejiandaa kweli na mazoezi. Kwa sababu ninamwamini bondia wangu jinsi nilivyomwandaa, na nina uhakika bondia wangu ngumi anazozicheza ni vipi yani. Umeona ngumi zenye uzito na ngumi ambazo mtu akipigwa lazima mwenyewe ajue kama kapigwa ngumi kweli, si ngumi za wasiwasi za kuperepeswa perepeswa. Hakuna kuperepesa ngumi. Huwa bondia wangu kwanza huwa nampa muda mkubwa sana wa kula vyakula ambavyo vyenye kutia nguvu, ambazo apate ugali na nyama, apate chapati, supu, apate ndizi za nyama, huwa ndo namwandaa sana, alafu anapata muda mkubwa wa kupumzika. Mazoezi tunayofanya, nafanya mazoezi kutwa mara tatu. Asubuhi saa 11 asubuhi na saa 4 mchana, saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunapumzika mazoezi, saa 10 tunapambana tena mazoezi. Na imani yuko vizuri sana na yuko tayari na mpambano huo. Adam mpaka dakika hii amecheza fight 9, ameshinda KO fight 7, alafu moja ameshinda kwa pointi, moja ndio amepoteza tu peke yake. Mkanda hajawahi kumiliki mkanda yani. Ni mara yake ya kwanza hii hapa. Umeona kwanza pambano la ubingwa.
Nikiwa naelekea katika pambano langu la Novemba 28, natumaini nitacheza vizuri kwa sababu niko fiti na niko fresh kabisa kimazoezi. Sina gasho sana.
Mtazamaji wa Global TV, umemsikiliza na umemtazama Adam Chiga, pia umeweza kuwaona marafiki zake, vijana wenzake, familia yake pamoja na mwalimu wake akimzungumzia kijana wa aina gani pamoja na maisha yake ndani ya ulingo na nje ya ulingo. Endelea kutazama Global TV. Pia usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.